Amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu kwa sababu ya kuamua kuja kumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Mungu anakaa kwenye sifa. Mungu anakaa kwenye utukufu. Na najua asubuhi ya leo kuna jambo jema ameandaa kwa ajili yako. Kuna mengine ukisoma kitabu hiki ambacho mnakijua kinahitaji tu sifa. Kuna mambo hayahitaji hata kuomba. Ukishaingia kwenye sifa ukazama. Ndio maana ukiingia katika wakati wa sifa, kamata wimbi. Kamata wimbi. Ukikosea kwenye wimbi imekula kwako. Yaani usithubutu kuwa macho ya kiroho yawe tayari, kwa sababu lile wimbi likikubeba tu umemaliza. Uhitaji hata kuomba, Mungu ameshajibu. Kwa sababu huyu Mungu tunayemwamini kulingana na kitabu hiki, kuna ukuta unaitwa ukuta wa Yeriko ulianguka kwa sababu ya nini? Sifa. Kuna bahari inaitwa bahari ya Shamu iliachia njia kwa sababu ya nini? Sifa. Kuna magereza watu walitiwa ndani wakafungwa na mijeledi, wakafungwa na minyororo, alafu wakaanza kumsifu Mungu, milango ya gereza ikaachia, malango yakafunguka. Huyu anaitwa Mungu aketie katika sifa. Kuna wakati haya maisha yanapiga, yanang'ata. Maisha kung'ata na maisha Bwana Yesu asifiwe. Yanang'ata, yani maisha yanakung'ata. Alafu hujui unaenda wapi. Natamani siku hiyo moyo wako ukumbuke neno hili. Wastahili sifa za moyo wangu. Na utakapokuwa unaimba umezama, uhitaji kuomba. Yeye akisikia akasikia kule juu, akainama akakuangalia, umemaliza. Maadui zako wote wanasambaratika. Anatuma watu kuja kukusaidia. Natamani tujifunze kuzama katika sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupongeza kuja asubuhi ya leo, sio kitu kidogo. Na kamata, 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 kamata chuma, songa mbele. Mungu ni mwaminifu sana, hatachoka kukurehemu. Ngoja nikuulize swali, hivi Mungu kubariki wewe, kwani inampunguzia nini? Bwana Yesu asifiwe. Akiamua tu akapendezwa kama kuyabariki maisha yako, atapungukiwa na kitu? Basi mtafute Mungu ili abariki maisha yako na kukupa neema. Ukishabarikiwa na yeye hakuna anaweza kupungua. Hayuko malaika wala mwanadamu, anaitwa Mungu, anaitwa Yesu. Haleluya. Kwa ajili ya kutupeleka kwa ajili ya tafakari ya asubuhi ya leo, naomba tufungue pamoja Zaburi ya 8. Zaburi ya 8. Zaburi ya 8. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwao watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu ya wao wanaoshindana na wewe. Uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi za vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ina mistari 9, lakini mstari wa kwanza na wa 9 vimefanana vile vile. Anasema wewe, wewe, yani unamwambia Mungu, wewe Mungu Bwana wetu, nikiangalia jina lako, nikiangalia ukuu wako, inafika naimba wimbo ambao natamani tuimbe tena asubuhi ya leo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama. Hebu imba kwa kutafakari, imba kwa kutafakari.
Wewe ulivyo mkuu. Haleluya, mshangilie Bwana katika jina. Asante Baba katika jina la Yesu. Maana wewe ni Mungu pekee, ni Mungu mkuu sana. Haleluya. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo kujifunza linaitwa kupambana na nyoka. Mchungaji, nyoka tena? Jana nilikuwa naangalia clip moja kwenye mtandao. Watu wameenda kwenye mlima wa maombi kama kule tulikoenda. Alafu wakaambiwa waende na mapanga na fimbo na bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanampiga shetani bwana. Kanisa, Mungu atuhurumie. Kwa amechukua fimbo toka asubuhi mpaka jioni, mtu anachukua fimbo ya kwanza, amecheza fimbo kama 20. Shetani shindwa. Anapiga miti, anapiga udongo, umemkosea nini? Huyo ndio shetani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ni maroho. Ndio maana kama unatakiwa muombe Mungu siku zote, usije ukaingia katika imani kengeufu. Kwa nini tunafundisha Biblia Jumatano? Ni kwamba kuna uwezekano tukaongozwa na miemko. Lakini twende kwenye neno. Neno litafanya nini? Litasimama. Yaani mimi nitakuja hapa nitapiga swaga za kutisha. Sasa kwenye kanisa moja, mwimbaji sifa na msaidizi wake wametoka kufanya uzinzi huko. Ni watu mtu na mke wa mtu. Wakaja wakaimba sifa, watu wakatoka na majasho. Kumbe ni washenzi tu. Kwa badala ya kuongozwa na masuala mazima ya hisia, watu wanatakiwa kuongozwa na nini? Neno la Mungu. Neno linasemaje? Itakusaidia. Neno ni ukuta. Hapa katikati kuna hewa. Hii inaweza kuchezewa vyovyote, lakini ukuta utabaki umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani ujenge msingi wako katika. Leo tunaongea habari za kupambana na roho ya nyoka au kupambana na nyoka. Bwana Yesu alipokaa na wanafunzi wake katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 akawaambia, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachowazuru. Biblia imemwakilisha shetani kama nyoka, na sijajua kwa nini Bwana Yesu akasema muwe wajanja kama nyoka, lakini wapole kama njiwa. Anasema kwa nini? Hivi aliwaza nini Bwana Yesu? Akasema na watuma ndio, mimi nimeokoka ndio, lakini kuokoka sio ujinga. Kuokoka kuwa mjanja kama nyoka, lakini kuwa mpole kama hua. Alikuwa na maana gani? Sasa hilo ni somo lingine, lakini nataka nikwambie kuhusu kupewa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachotuzuru. Ndio maana mtu mmoja akasema, nimetoka kwenye maombi, nimepambana sana na shetani, niamka asubuhi nakuta tumbo linaniuma na kichwa, kwa sababu kumbe nilikuwa na mapepo yamenivamia. Ndiyo mtu mjinga na malaria zake, aende hospitali akatibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitakacho mzuru. Yesu akisema amesema, hakuna anaweza kupinga. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Sasa nisikize dalili za mtu kuvamiwa na roho ya nyoka. La kwanza, ukiona maisha yako katika mwezi lazima uote manyoka. Pendwa katika Bwana, haipaswi kuwa hivyo. Yaani wenzako wanawaza kuendesha gari kwenye ndoto. Wenzako wanawaza kuwa na pesa, angalau hata wote una hela nyingi, ukala na chips na kuku kwenye ndoto. Bwana Yesu, wewe ni nyoka tu. Yaani ukiamka asubuhi, mchungaji, nimechoka, nilikuwa napambana na manyoka makubwa. Jua tayari jamaa washatengeneza mashine zao hapo. Yaani ndani ya mwezi ukaona unaota mandoto ya manyoka hata mara mbili tatu. Mmoja akaota anafanya mapenzi na nyoka. Sijui amefanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ajabu. Na akaamka asubuhi anasema amechoka. Kwa sababu ile roho linamvamia, linamzingira. Jamani, shetani ni mbaya. Unajua kuna wakati hizi nafasi za uchungaji unatamani ukimbie. Kuna mambo unayasikia mpaka unasema yaani umeshawashwa na sikio. Bwana Yesu asifiwe. Sikio linawasha.
Kwa sababu ni mambo mazito, huwezi kuelewa, na unaweza kudhani kama ni hadithi, lakini nakwambia uhalisia. Kwa nyoka, nyoka kila siku usiku. La pili, kuna watu wametoka katika familia ambao wanaabudu nyoka. Mfano Iringa, mimi nimekaa Iringa kidogo, kuna mlima mmoja unaitwa Gangilonga. Kwa kuna joka lilikuwa linakaa kwenye miamba. Sasa tulikuwa watoto wakati huo, nimekulia Iringa miaka zaidi ya 10. Kwa mnaenda kucheza kwenye miamba, ndio tunaonywa bwana, huko kuna watu walikuwa wanaenda kuabudu, kutoa nini? Kutoa sadaka ya unga sijui na nini kwa ajili ya joka. Lakini sio Iringa peke yake, nenda kauliza watu wa Singida, hasa Wanyaturu, wengi wana ushirikina wa nyoka. Aidha wanafuga nyoka, lakini pia kuna miti yao mingi kule, sijui kama na Mnyaturu kunisaidia, lakini nimekaa nao. Kuna miti mingi ambao wanaenda kwa ajili ya kupata biashara, kupata madawa ili mambo yaweze kwenda. Lakini hilo ni la pili, yaani swala zima la kwamba katika familia yenu kuna watu wanaabudu nyoka. Na ukishakuwa na mtu anaabudu nyoka katika familia, mara nyingi anapeleka majina pia ya wanafamilia. Shetani ni mjinga. Na huwa hafanyi mtu mara moja, hafanyi kwa kitu kimoja, anafanya zaidi mara nyingi. La tatu, pamoja na kwamba inawezekana amwabudu nyoka, hamna kinachotokea nyoka, mara nyingi unasikia vitu vinatembea katika mwili wako. Yaani unaishi kawaida, lakini kuna wakati unaona kabisa kuna kitu kinatembea mgongoni huko, mara kichwani, unakishika lakini ukioni, unajaribu kuangalia, na sio kwamba ni mara moja, sio mara mbili. Inaitwa roho ya nyoka. Adui ameshaingia kwenye mwili. Sasa inabidi upambane ili iondoke. Na unaweza kushangaa unapata shida. Namna ya tano, naongea kuhusu roho ya nyoka na nge. Namna ya tano, ukipita mahali fulani unasikia nywele zinasimuka au vinywele vyako vya mwilini vyote vinasimama, na sio mara moja, sio mara mbili. Maana yake kwamba unatumia nguvu za asili kwa ajili ya ulinzi. Yaani kuna hofu inaingia, kuna roho zilishapandikizwa. Yaani kuna mahali, sio mara moja, sio mara mbili, mwili au nywele zote zinasimama. Sasa mwingine anasema mimi na jini la baba yangu au mama yangu. Naomba nikwambie, shetani hana urafiki na mtu, atakunyonga tu. Yaani chukua nyoka kae naye chumbani, after mfuge. Nyoka anapenda kula unga na vidudududu. Sasa wewe mchukue siku moja kadogo kadogo, nikachukua kwa barabarani, kafuge kwenye kachumba, after mwekee na kabox. Ataanza kukua, mtakuwa marafiki, mtakuwa mnacheka, lakini baada ya muda lazima atakulalua. Shetani ana urafiki na mwanadamu. Hivi vitu ukishaviona, pambana mapema kabla havijaleta madhara makubwa ambayo. Lakini la tano, la sita, la tano, la sita, la sita, watu wengine wanaopika chakula huko mahotelini mjini au sehemu mbalimbali, umesafiri umeenda wapi, kuna hoteli ndani ya chumba cha kupikia wameweka linyoka pembeni, sio mara moja au mbili. Hata kuna hoteli nyingine alikuwa anaongea mtumishi wa Mungu jana, wameweka lisanamu likubwa, lakini nyuma yake wameweka nyoka ambaye ndo anasaidia kwa ajili ya mambo yaweze kwenda. Kwa wanavuta wateja kwa namna hiyo. Kwa inawezekana umeingia mahali bila kuomba na ukaondoka na lile roho, alikuachia litaendelea kusumbua. Ninapongea hivi sio nataka nikutishe, nataka uangalie mazingira gani ambao adui anaweza kutumia kwa ajili ya kuleta roho ya nyoka. Lakini siku hizi kuna watu wanavaa vitu fulani mikononi. Sasa wengi wanavichukua bila kuviomba, inakuwa mashanga za Kimasai. Ukimuuliza anakuambia hizi shanga za Kimasai tu, hazina tatizo, no problem. Sina tatizo na shanga za Kimasai. Je, ziliombewa? Kwa sababu nyingi kati ya zile, labda nikwambie siri, kuna mtu anachukua nyoka ambaye amemfuga, anazivalisha kwanza zile zote, zinajaa, walikuwa kama watano wamewekwa, anazivalisha zote. Yule nyoka akipita akipita akipita, kugombanisha maisha ya watu na nyota zao kwa ajili ya kuzikamata. Umeenda umenunua, kimependeza. Bwana Yesu asifiwe. Utajuta kuzaliwa wakati mwingine. Umekula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa namna hiyo, havitakuwa na madhara kwako, lakini naomba nikwambie, inatokana na hali yako ya kiroho.
Vinaweza kuwa vinavuta mvuto fulani, kwa sababu wanadamu wana uovu mwingi. Wametumika na adui kwa ajili ya kukamata hatima za watu wengi. Hamna kitu kibaya duniani kama kulima kila siku after upati mazao. Hamna kitu kibaya duniani kama kutembea kwa bidii kubwa, jasho linakutoka lakini uko pale pale. Na dunia ya shetani. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Myles Munroe akasema, sehemu ambako kuna baraka kubwa duniani, utajiri mkubwa ni kwenye kaburi. Sema nakataa kufa nikiwa ni mtu ambaye sijatumika kwa utukufu wa Mungu. Sema nakataa kufa na karama zangu katika jina la Yesu. Baba, nisaidie nizitumie karama zangu kama ulivyoniumba. Nipe nitumie vipawa vyangu. Nakataa kulala kaburini kabla sijatumia vipawa vyangu katika jina la Yesu. E Bwana nisaidie. Kwa leo tunaongea kuhusu hiyo roho ya nyoka ambayo naomba nikwambie, nyoka ana sumu. Kwa mashambulizi ya nyoka ni kuleta sumu, na ni kila siku unakuwa mgonjwa. Kuna mmoja tulikuwa tunamwombea akabadilika, akaanza kutembea kama nyoka. Anazunguka jitu kubwa nene linajizungusha, kumbe roho ya nyoka iko ndani. Na ukimuuliza kwa makini, alikuwa kila mara anaota ndoto za nyoka. Anaota amekaa nao mtoni, anaongea nao, mara anatembea anajikwaa nyoka, mara nyoka 25 anamfukuza pamoja, anakimbia aendi mbali, anashangaa amepaa. Roho ya nyoka ambayo inaharibu maisha ya wanadamu. Tunafanyaje sasa? Kitabu cha Isaya 54:17 anasemaje? Anasema hakuna silaha, Isaya 54:17, hakuna silaha iliyotengenezwa kinyume chako itakayofanikiwa, wala ulimi au ulimi wote utakaoinuka kinyume chako utahukumu. Huo ni urithi wa watoto wa Mungu. Lakini pia tambua kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Lakini la mwisho ni kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 12. Anasema Bwana hudhalalisha au uharibu vitendea kazi vya adui, na wanashindwa kufanya kazi zao kwa sababu Mungu anaviharibu. Kwa leo tunaenda kuharibu roho ya nyoka. Tunaenda kuharibu roho ya nyoka. Kama imekuja kwa namna yote, inawezekana imekaa ndani kanyoka katoto, liugonjwa limekaa ndani yako kwa sababu ya roho ya nyoka. Leo tunaliua kabla haijaleta madhara. Tunaliharibu kabla haijaleta vita vikubwa kwako. Tusimame. Wewe ni Bwana upasua
Kitu kingine haufanani na kitu kingine.
haufanani na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari,
Neno lako asubuhi ya leo Baba, katika jina la Yesu ninayafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, kama kuna nyoka, kama kuna nyoka, kama kuna nge anayejiwakilisha kwa namna yoyote katika mifupa yangu, katika damu yangu, katika nyama yangu, ungua moto leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka! Achia akili zangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, toka, sikutaki katika jina la Yesu. Sema Baba, ndoto zozote za kuota majoka, za kufukuzwa na nyoka, leo kwa damu ya Yesu ninavunja maagano hayo, ninatengua mahusiano kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye hai, ninatengua maagano, ninaharibu vifungo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, ee Bwana, sijajua, yawezekana katika familia niliyozaliwa waliabudu chatu, waliabudu manyoka, waliabudu kobra, waliabudu miungu ya nyoka. Leo kwa jina la Yesu, kwa sababu ya agano jipya, ninajitoa katika agano la nyumba baba yangu, la nyumba mama yangu, kwa ajili ya uharibifu. Achia roho yangu, achia maisha yangu, achia familia yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, asubuhi ya leo, yule joka, yule ibilisi, yule nge ambaye ametumwa kuniletea mateso, leo kwa jina la Yesu, ewe mateso, maradhi aina yoyote mwilini mwangu, magonjwa aina yoyote mwilini mwangu, ng'oka, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika tumbo, sema Baba, ninaomba asubuhi ya leo, mayai yoyote ya nge, mayai yoyote ya majoka ambayo yamepandwa katika eneo lolote la mwili huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe mayai, ewe mapando, ng'oka, pasuka leo, aibika, kufa leo, achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia roho yangu, achia uhai wangu, shindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, katika jina la Yesu. Baba, naachilia damu ya Yesu kila eneo la maisha yangu. Kuanzia leo sitaota ndoto za majoka. Kuanzia leo sitaota ndoto za nge katika jina la Yesu, bali nitaota ndoto za utukufu, ndoto za uzima, ndoto za baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya askari, mamlaka za giza, majoka, nge, majini, mashetani ambao wamejipanga kupambana na mimi leo, kwa jina la Yesu ninatengua mamlaka yao, ninavunja utendaji wao, ninaharibu kazi zao katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Adui shindwa kwa jina la Yesu. Huna mamlaka juu yangu, shindwa milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najua unajua maisha yako, omba sasa kwa ajili yako mwenyewe, mwambie Baba, ni eneo gani linakusumbua? Wengine wana vitu ambavyo vinatembea mwilini na havieleweki. Kataa leo, vunja mpaka usikie mwili wako umesikia kama vimetoka. Kataa leo. Inawezekana una mandoto, kataa leo. Tamka, tamka. Kazi ya kumalizia ni ya Mungu, sio ya kwako. We tamka, we vunja, na Mungu anamalizia inabaki.
Jina la Yesu tunakabidhi kanisa lako mikononi mwako. Tunaomba kwa ajili ya washirika wote Bwana ambao Mungu umewafanya kuwa ni sehemu ya huduma hii. Tunaomba kokote waliko Baba, ulinzi wa kimungu. Tunaomba kokote waliko, damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao. Baba, ukawape kibali. Baba, ukawaepushe na ule mwovu. Baba, ukawaepushe na matatizo. Wape neema Bwana ya ushindi, wape uzima ndani yao. Baba, wape kibali kwa ajili ya kuishi maisha ambayo Mungu umewakusudia. Naomba mkono wako wenye nguvu Bwana usiwapungukie. Utukufu wako Baba ukajidhihirishe kwao. Ee Bwana, fanya zaidi ya vile ambavyo tunawaza na kufikiri. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya watoto wako. Baba, tunaiombea taifa la Tanzania, tusaidie wakati wa msimu wa uchaguzi Bwana, ukatupe neema ya kuvuka salama. Baba, tuepushe na damu kumwagika. Kila roho inayosubiri kukinga damu za Watanzania, Baba, tunaifuta katika ulimwengu wa roho. Tunaomba neema Bwana, tunaomba kibali cha amani, kibali cha kuvuka salama katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pamoja tuweze kusema sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Natamka baraka juu ya maisha yenu, amani ya Kristo ikaende pamoja nanyi katika jina la Yesu. Amen.